Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole bana ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham kumjibu mwanadada Mange Kimambi na kufunguka sababu ambazo zimepelekea kusababisha bana siku ya jana kuposti video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram bana upande wa Insta story kuonesha kufurahishwa na kitendo cha mwanamama Jacqueline Wolper bana kuachana na mume wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo. Na mzee mzima Juma Lokole bana, kiukweli baada ya kuvujisha video clip mashabiki walimrushia sana maneno kusema kwamba mwanaume kufurahia mwanaume mwenzio kuachana na mke wake ni swala la fedhea sana. Kwa nini mwanaume ufurahie kuona mwanaume mwenzio anaachana na mume wake? Kwa maana kwamba hii sasa inatudhihirishia kwamba Juma Lokole wewe bwana ni miongoni mwa wale ambao wanasupport mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukifurahia wenzio wakiachana. Sasa kwa nini wewe kama mwanaume ufurahie hicho kitu? Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kufuatia hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, kimeonyesha bwana mkubwa Juma Lokole yeye mwenyewe baada ya kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram bana upande wa Insta story kuonesha ni namna gani ambavyo amefurahishwa na kitendo cha mwanamama Jacqueline Wolper kuachana na mume wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo. Sasa wakati Juma Lokole anafurahia, lakini kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi kama vile kwa upande wake imekuwa ikimuuma hivi kuona bwana mkubwa Rich Mitindo kama vile ananyanyasika kwa mwanadada Jacqueline Wolper, kwa sababu kitu ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi siku ya jana ni kuhusiana na nyumba ambayo mwanamama Jacqueline Wolper alijenga na mume wake Rich Mitindo, lakini imeonekana kwamba tokeo amegombana na Rich Mitindo kama vile amekuwa akimfukuza nyumbani wala hataki wagawane mali. Sasa ni kitendo ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mwanadada Mange Kimambi, na siku ya jana tuliona aliweza kulizungumzia hili swala na kumvaa mwanamama Jacqueline Wolper, kumshauri Rich Mitindo aende kumshtaki kwa sababu ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mmechuma wote mali, kwa sababu ni mtoto, kwa sababu ni kibenteni ulimweka ndani, basi ndipo hapo ambapo unatengeneza mazingira kujiona kwamba kama vile vitu hivi ni vya kwako. Hii iwe fundisho hata kwa mishangazi wote ambao wamekuwa wakilea watoto ndani, kwa sababu hata kipindi fulani vitu tuliona Shilole naye alimnyanyasa sana Lomis Lidi wakati anaachana, mali zote ambazo alichuma na Lomis Lidi alijimilikisha yeye kujiona kwamba ni za kwako. Kwa hiyo inaonekana kwamba kama vile hawa mama wanachukua vibenteni kuviweka ndani, lengo na nia waweze kupambana navyo kimaisha, alafu baadaye wakijipata wanawafukuza. Ni kauli ambayo amezungumza mwanamama Mange Kimambi na kumshauri bwana mkubwa Rich Mitindo aende kumshtaki mwanamama Jacqueline Wolper ili iwe fundisho kwa wamama wote ambao wamekuwa wakilea watoto ndani vingasti, alafu wanakuja kuachana nao baadaye wanakuja kuwanyanyasa, kuonekana kwamba kama vile mali ni za kwao wao peke yao, kwa sababu wao ndio ambao wamekuwa na pesa. Lakini fahamike tu kwamba mnapokuwa wote ndani ya nyumba, mtu na mume wake, mali zinakuwa zenu wote na wala sio mali ya mtu mmoja. Ni kauli ambayo alizungumza mwanamama Mange Kimambi kama vile kuonesha kupendezwa na kitendo cha mwanamama Jacqueline Wolper kama vile kumnyanyasa hivi Rich Mitindo. Lakini kwa upande wa Juma Lokole kama nilivyokuambia hapo, imeonekana kwamba kama vile akifurahishwa hivi na kupost video clip kusema kwamba kiko wapi kile ambacho umekuwa mkitamba nacho kwa mtandao wa kijamii. Jacqueline Wolper, ulikuwa ukitamba sana kwa mtandao wa kijamii kwa kuhisi kwamba huyo kibenteni wako atakuwa na wewe siku zote. Nani ambaye hajafurahishwa kuona Jacqueline Wolper ameachana na huyu mume wake? Hapa namzungumza Rich Mitindo. Ni ngumu sana kukaa na hivi benteni ndani kwa sababu bado damu yao changa, kwa maana kwamba damu yao ina matamanio kuwa na wanawake wengine. Ndio maana mara kadhaa Rich Mitindo amekuwa akiondoka kwenda Dubai kwenda kutafuta wanawake wengine, unamtuma aende kufuata mzigo, kumbe mwenzio anaenda kutafuta wanawake wengine, kwa sababu tayari wewe damu yako imeshapoa, kwa maana kwamba huyu bado kijana anatafuta damu changa mwenzi. Na hii iwe fundisho kwa wamama wote ambao wamekuwa mkiweka vingasti ndani, hawa watoto wa kiume ambao damu changa kiukweli bado wanatamani kuwa na wanawake ambao wana damu changa wenzao. Hapo kwenu huwa wanafuata pesa tu, kwa maana kwamba wanafuata maokoto. Kwa hiyo kitendo hiki bana kiukweli kimenifurahisha sana, na hii itakuwa fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa mkiweka vingasti ndani. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole. Lakini pia Juma Lokole amewauliza swali baadhi ya mashabiki kusema kwamba huyu mwanamama Jacqueline Wolper amekuwa akizungumza kusema kwamba anataka talaka yake. Ni talaka gani ambayo anaitaka kwa Rich Mitindo? Kwa sababu hawa bana ni Wakristo na wamefunga ndoa Kikristo. Sasa hivi ndoa ya Kikristo ina talaka kweli? Ni swali ambalo ameliuliza bwana mkubwa Juma Lokole kwa baadhi ya mashabiki ili wampe jibu kama ndoa ya Kikristo ina talaka. Kama ni kweli ina talaka.
Basi Rich Mitindo ampatie talaka Jacqueline Wolper, lakini kusema kwamba sijui atarudiana tena ni kitu ambacho hakiwezekani, na hili nilishalitabiri tokea muda mrefu, lakini hamkutaka kuniamini, mlise kwamba tu mimi ni mbea, nimekuwa nikifuatilia haya na kipindi fulani nawakumbushe tu kwamba nilishawahi kuposti kusema kwamba soon as possible mwaka 2025 ukiingia lazima kuna ndoa ya kibenteni itavunjika, na ndoa yenyewe ndio hii sasa. Kiko wapi kile ambacho mlikuwa mkitamba nacho kwenye mitandao ya kijamii? Ni kauli ambayo ameizungumza Juma Lokole kuonesha kwamba kama vile amefurahi kweli kweli kuonekana kwamba mwanamama Jacqueline Wolper na mzee mzima Rich Mitindo wameachana bana, licha kuwa mwanadada Mange Kimambi kuonesha kwamba kama vile amemind. Kwa hii pia imeonyesha namna gani ambavyo Juma Lokole amemjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile yupo kwenye upande wa mzee mzima Rich Mitindo kumtetea, lakini Juma Lokole hayupo kwenye upande wowote ule. Kitu ambacho nafurahi ni kwamba mwanadada Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wameachana, na anachofurahi ni kwamba hichi kitu alishakitabiri kwa muda mrefu na alikuwa akikifuatilia kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu mara kadhaa Rich Mitindo na mke wake Jacqueline Wolper amekuwa akigombana, baadaye wanarudiana, lakini kwa hili bana kiukweli wameachana mazima. Lakini mashabiki bado wapo dilema, wanatamani kufahamu kwamba kwa nini ambacho kimesababisha kupelekea wao bana kuachana, kwa sababu hatukuwahi kusikia ugomvi ambao unaendelea baina ya huyu mwanamama Jacqueline Wolper na Rich Mitindo, ugomvi wa wazi kusema kwamba kuna nini ambacho imepelekea kusababisha hilo bana wamekuwa wakigombana, japokuwa maugomvi ambayo alikuwa akiyafanya amekuwa tu ya siri, lakini kwa ugomvi huu ambao ameamua kuweka public bana, ndio huu ambao mashabiki wamekuwa wakibaki dilema kutamani kufahamu ya kwamba kuna nini ambacho amefanyiana wao, au labda Rich Mitindo amemchiti mwanadada Jacqueline Wolper. Ni swala ambalo limekuwa likiulizwa, lakini bado halina majibu mpaka hivi sasa, ila tu kinachoendelea ni kwamba Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wameachana. Lakini sisi kama Biomedia tutazidi kufuatilia hii habari, tutakusogezea hapa mpenzi wa Biomedia. Kitu ambacho tunakuomba ni kuendelea tu kusalia nasi, kwa maana kwamba kadri hii habari itakapokuwa inazidi kutufikia hapa mezani kwetu, tutazidi kukusogezea hapa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Biomedia. Tunaamini ya kwamba una kiu kutaka kufahamu kwamba ugomvi wa Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo umesababishwa na kitu gani. Tutaendelea kufuatilia na tutakuja na majibu sahihi hapa. Lakini kwa upande wa Juma Lokole naye pia kuweka wazi sababu amepelekea kusababisha wao bana kugombana. Kwa hiyo dhahiri kwamba endelea kusalia nasi kwenye channel yetu ya Biomedia, tutazidi kusogezea hii habari na habari nyingine zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Biomedia. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuomba ni kudrop your comment hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Una nini cha kumwambia bwana mkubwa Juma Lokole baada ya kumjibu mwanadada Mange Kimambi kuonyesha namna gani ambavyo amefurahishwa na kitendo cha Rich Mitindo na mwanamama Jacqueline Wolper kuachana bwana? Nadhani kwamba ni kitu kizuri kweli kwa mwanaume kufurahia kuona mwanaume mwenzio anaachana na mke wake. Mdrop your comment hapo chini kumshauri bwana mkubwa Juma Lokole kwa hiki ambacho tumekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa vingine kama kwa tunatenda hapa Biomedia, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Biomedia. Baki nasi for more.